Asante mjomba. Basi wacha mimi niendelee na mizunguko yangu mingine.
Sawa, nikutakie siku njema.
Hivi mnajua mimi siamini hichi kilichotokea. Juzi tu nilikuwa na bi mkubwa pamoja na mwanae Kido pale nyumbani kwake. Alinipatia kazi niifanye. Eti leo hii asubuhi naamka nasikia eti bi mkubwa kafa. Hivi mnajua hivi vifo vingine huwa ni vinakuwa ni vya kutatanisha yani. Ashumu hivi mtu hajaumwa, hajafanya kitu chochote kile, unakuja kusikia tu eti ghafla mtu amefariki.
Kwa mwanangu, hata mimi pia nilikuwa siamini wakati tunaenda kuzika kama yule mama ndo kalala pale. Oya, hii dunia ina mambo mengi sana yaliyojificha.
Vijana lijali Zeshen zen. Unajua bwana, kila siku mimi napenda sana kuwashauri swala la msiba hili au swala la kifo linakuja automatic tu, na hili huwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha msingi tusipende kuzusha sana mambo, tufanye tu ibada kwa sana na tusali sana tukimuomba Mwenyezi Mungu.
Unamuelewa huyu?
Hivi unajua unaongea upuzi. Ibada ibada. Unajua ibada hivi toka hizo ibada zimewekwa mpaka leo hii wamesali watu wangapi? Na mbona waliosali wamekufa?
Sikia, muulize yeye mara ya mwisho kufanya ibada ni lini?
Acha ujinga bro.
Mizimu imekubali sadaka yenu, imepokelewa. Safi sana, nimependa kazi yenu. Mkiendelea kufanya hivyo, kuendelea kutoa sadaka vizazi na vizazi, chama chetu kitazidi kukua, kitazidi kuwa na nguvu kubwa sana.
Kwa nini umebadilika sana? Siku hizi umekuwa na ahadi nyingi sana za uongo. Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tulikubaliana kuwa tutaonana. Halafu ghafla nikashangaa ukashindwa kufanya hivyo. Kwa nini ulifanya hivyo?
Usinihisi vibaya. Kumbuka kulikuwepo na msiba. Kwa hiyo nilighafilika sana kwenda msibani. Ndio maana sikupata muda wa kuonana na wewe. Nimeenda kule msibani ndio nimerudi.
Lakini pia ulivyotaja msiba nimekumbuka kitu. Unajua msiba ule mama hata mimi ulinivuruga sana. Kwa sababu usiku wake nilitoka kukutana naye yule mama. Lakini akaniambia yuko tayari kusponsor vijana kwa ajili ya ile ligi yangu. Lakini asubuhi nikasikia amefariki. Lakini pia nimekumbuka kitu kimoja. Asubuhi unajua nilikutana na Gemba. Lakini aliniambia kuwa msiba ule mama haukuwa kawaida. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, sasa ninaweza kuyaamini haya maneno yake. Baby.
Atakuwa begi sio bebi. Maana naona mnafuatilia mambo ya watu ambayo hata hayawahusu. Nyinyi vijana wa ovyo mna matatizo gani? Kwa nini mnapenda kufuatilia vitu vya watu vinawahusu? Muone mwanaume mzima una aibu, usojua kuoga katakata, usojua kuvaa ukapendeza. Na wewe mwanamke kufuatilia mambo ya watu yanakuhusu nini? Muone komwe lake. Wewe ukija kuingia kwenye 18 zangu nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe, hutokaa uamini. Muone macho yake. Mwanaume mbea, wewe mbea, mtapata nini humo ndani? Si mabomu. Jishikilieni tena, jikazeni, acheni kufuatilia mambo ya watu. Wewe sio miradi yao ya kupandisha habari za watu. Ukome. Muone ndevu zake kastiliwaya, kichwa kile chogo kama mwiko. Muone macho yake.
Lakini hatukuongea vibaya.
Toka hapa kwenda kunyanya yanawahusu. Si mkaongelea kwenu huko, hamna ndugu, hamna wazazi. Naona niangalia nini? Komwe lile kichwa katunda la ubuyu. Nyinyi wanaizaya wakubwa nyinyi, mbwa wa kijani mlokosamikia nyinyi. Mtakuja kufa vibaya tena, mkome.
Bila shaka umekuja, utakuwa na taarifa muhimu, ndio maana umekuja hapa.
Sahihi kabisa mkuu, na taarifa muhimu sana. Na taarifa hiyo huko mtaani yamezagaa maneno kuhusu hiki tulichokifanya. Kila mtu anazungumza huyu mama hajafa kwa mipango ya Mungu, huyu mama kafa kwa mkono wa mtu sijui nini, yani maneno mengi sana. Kwa hiyo naogopa yule mtoto wake asije akajua kitu, tukaja kudhalilika mchana kweupe. Kwa ombi langu, kama tumeweza kumuondoa mama yake, hata yeye tunaweza tukamuondoa ili kuficha aibu hii.
Hapana, hatuwezi kwa mwaka mmoja tukamchukua mama yake na mwaka mmoja huo huo tukachukua kafara yake, haiwezekani. Kikubwa tumvutie subira, tutamchukua mwaka ujao. Cha kufanya kwa sasa hivi ni kumfunga mdomo, Asizungumze chochote kile.
Kwa hiyo mkuu, unataka kuniambia tutamfunga kamdomo?
Basi. Asante mke wangu.
Mume wangu, unaionaje chai?
Kiukweli kama nisingekuwa karibu na wewe, hizi raha si ningekuwa naenda kuzinunulia wapi? Nakupenda sana mke wangu.
Asante mume wangu, lakini umenisifia kimoja tu, chapati hujanisifia. Onja basi.
Mke wangu. Chapati laini.
Mmeamkaje?
Salama.
Karibu chai shangazi.
Asante sana. Usijali. Maana nimeamka tu, nimepita tu kama kishada, hata sijawajulia hali.
Ni kweli shangazi. Unajua binadamu sisi bwana tunaamka na namna tofauti tofauti. Lakini pia mawazo yanaweza kachangia shangazi.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe pia naona kabisa unaelekea uzee. Ndio maana hata uliposema kwamba hujatusalimia, mimi kwangu naona kama sio changamoto. Kwa sababu pia hata umri wako shangazi umeenda. Kuna kujisahau pia.
Ni kweli mwanangu. Kido mwanangu. Nimetoka huko mtaani, maneno yanayoongeleka sijayapenda kabisa. Na yameniuma, ila sio sana. Watu wanazungumza maneno ya ajabu, mara wifi yangu hajafa, mara kuna mikono ya watu imeshiriki humo, washirikina sio wachawi, yaani vitu vya ajabu kabisa. Kwa hiyo nimejikuta sijayapenda kabisa wale watu, nimewaambia msije mkarudia tena, nimewachamba kweli kweli. Mimi ni waombe wanangu, hayo msije mkaweka akilini, yasije yakaharibu kabisa tukashindwa kuendelea na maisha. Cha msingi tu ni kumuombea. Lakini kitu kingine nilichokigundua kwa wale watu, wanaona wivu. Wanaona wivu mjengo wetu, tunaishi nyumba nzuri, tuna maisha mazuri, mke wangu anang'aa, mwanangu najitahidi. Kwa hiyo wote ni wivu, hawana lingine lolote.
Shangazi, unajua chuki Ni adui mkubwa sana wa maendeleo ya watu. Na ndio maana kila siku nimekuwa nikifundisha mke wangu asijaribu kabisa kuhifadhi chuki. Binadamu wapo aina hizi mbili. Yupo binadamu yule ambaye anakupa maji kwa sababu wewe una kiu. Lakini yupo binadamu mwingine ambaye anakupa maji ili tu ufe. Hao wote ni binadamu ambao wanakupa maji. Mke wangu, haya naongea shangazi hapa ni ya kweli kabisa. Na tusipokuwa makini na hawa binadamu watatufelisha sana mke wangu. Huyu shangazi ni mtu mzima na kila analofanya nalijua. Jitahidi sana mke wangu kuyafumbia macho haya anazungumza shangazi. Mtu yote akija hapa akikwambia chochote kuhusiana na msiba wa mamangu, mwambie hujui chochote, ikiwezekana ingia ndani na funga mlango. Shangazi, binadamu sio watu wazuri.